Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amezindua kampeni mahususi ya usalama mitandaoni yenye lengo la kuwapatia wananchi elimu ya jinsi ya kujikinga na ulaghai mitandaoni inayojulikana kama Sitapeliki. Amezindua kampeni hiyo wakati wa kikao kazi kati ya serikali na wadau wa sekta ya mawasiliano kinachofanyika kwa muda wa siku mbili katika ukumbi wa PAPU jijini Arusha. Pamoja na uzinduzi huo, mambo mbalimbali yamezungumzwa ikiwemo Enabling Digital Infrastructure, Governance and Enabling Environment, Digital Literacy and Skills pamoja na mambo mengine mengi. Hizi ni ripoti za Semio Sonyo kutoka Platform Media.
Naomba tumpigie makofi waziri wetu.
Jamani, habarini tena za asubuhi. Ndugu Mohamed, Mhandisi Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Mohamed Hamis Abdullah, Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bihawa Mbaye, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Bwana Nicholas Mkapa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Jabir Makame, Mkurugenzi Mkuu wa Mawasiliano Tanzania, mwakilishi toka Huawei. Niendelee kutambua itifaki na utambulisho wa viongozi wote ambao walitambuliwa hapa na wale ambao niliwatambua kwenye hotuba yangu ya awali, viongozi na wawakilishi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, Tume ya Sayansi na Teknolojia, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Umoja wa Kampuni za Simu TAMNOA, mwenyekiti yuko hapa, Umoja wa Watoa Huduma za Internet TISPA, wa viongozi na wawakilishi wa vyombo na wakala wa serikali, watoa huduma na taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, niendelee tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo tukiwa wenye afya njema. Leo hii tupo katika mkutano huu wa kuzindua kampeni ya pamoja ya utoaji wa elimu kwa umma na kuwa na mpango mahususi wa kushughulikia masuala ya utapeli ama ulaghai mitandaoni ijulikanayo kama Sitapeliki. Hem, tuseme wote, Sitapeliki. Pia ni wakati mwafaka wa kujikumbusha maazimio ya kikao kazi. Tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2024 tulifanya kikao kazi katika ofisi za TCRA Dar es Salaam ambapo wadau wote walishiriki na tuliwapongeza kwa sababu kila taasisi ilileta uwakilishi wa viongozi waandamizi kwa ajili ya kikao kazi kile. Shughuli za utapeli mtandaoni ni cross cutting, na sisi wizara yetu kama wizara kiongozi kwenye sekta ya TEHAMA tuliita kikao kile, lakini wadau wote niorodheshe kwa uchache: ofisi ya mwendesha mashtaka, Wizara ya Mambo Ndani ya Nchi, maana tulifanya kikao kwa pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, jeshi la polisi, TCRA, makampuni ya simu, TCRA, CCC na wadau wengine. Tulikutana tarehe 22 Novemba 2024 na tulikuwa na maazimio. Na moja kati ya kazi iliyofanyika na maazimio hayo ni kuunda kikosi kazi cha wataalamu ambao ndio wametufikisha siku ya leo. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilikuwa ndio kiongozi, na kazi kubwa tulioifanya kwenye kikao hiko ni kujadiliana namna bora ya kukabiliana na uhalifu mitandaoni. Tuliona ni muhimu kama sehemu ya mwendelezo tutumie hadhira hii kuzindua kampeni ya kuelimisha jamii pamoja na kushughulikia masuala ya utapeli, ulaghai mitandaoni. Kampeni hii inalenga katika kuongeza uelewa kuhusu mbinu zinazotumiwa na matapeli wa mtandaoni na kuwapa wananchi maarifa zaidi ya jinsi ya kujikinga dhidi ya majaribio mbalimbali ya ulaghai na hatimaye kujiepusha na udanganyifu unaofanywa na watu wachache wenye lengo la kujinufaisha binafsi na kurudisha nyuma maendeleo ya taifa letu. Kampeni hii ya Sitapeliki ina lengo la kutoa elimu kwa jamii pamoja na kuchukua hatua mahususi Katika kushughulikia masuala ya utapeli na ulaghai mtandaoni. Ninukuu jumbe chache ambazo zitasambazwa kwa watumiaji wote wa huduma ya mawasiliano. Ya kwanza, jumbe itakayosambazwa ni katika kuhamasisha wananchi, inasema: linda taarifa zako kwa kutumia nywila thabiti na tofauti kwa kila akaunti zenye mchanganyiko wa maneno, namba, alama, herufi kubwa na ndogo. Linda taarifa zako kwa kutumia nywila thabiti na tofauti kwa kila akaunti yenye mchanganyiko wa maneno, namba, alama na herufi kubwa na ndogo. Jumbe nyingine inasema usifuate maelekezo na kutoa nywila, yani neno la siri au namba yako ya uthibitisho kwa kifupi OTP kwa mtu yoyote. Usifuate maelekezo na kutoa nywila ya neno la siri au namba yako ya uthibitisho yani OTP kwa mtu yoyote. Jumbe nyingine inasema linda taarifa zako kwa kuepuka kubofya viunganishi yani links usivyovifahamu. Linda taarifa zako kwa kuepuka kubofya viunganishi links usivyovifahamu. Jumbe ya nne inasema tunahimiza kuhakiki namba zako za simu kupitia namba ya nyota 106 alama ya reli. Bofya nyota 106 alama ya reli, kisha chagua kuona namba zilizosajiliwa na kitambulisho chako cha NIDA. Iwapo utakuta namba usizozifahamu, tafadhali fika kwenye duka la mtoa huduma wako ili waifute. Ujumbe mwingine unasema tunakumbushwa kuwa mtoa huduma wako wa huduma za mawasiliano ya simu atawasiliana na wateja wake kupitia namba 100 pekee. 100 kwa maana ya 100 ndio namba pekee ambayo mtoa huduma wa mawasiliano ya simu anawasiliana kupitia kwa wateja. Kama sio namba 100, usitoe ushirikiano, ama kwa lugha ya mjini unasema ipotezee. Jumbe wa mwisho unasema usiruhusu utapeli, ulaghai wa simu au ujumbe mfupi SMS unaofanyika kimtandao. Ripoti utapeli ama ulaghai kwenye namba 15040, 15040, na hakikisha unafuata maelekezo kwa ukamilifu kutoka kwa mtoa huduma wako kukamilisha uwasilishaji wa tukio husika. Ndugu washiriki wa kikao hiki, imegundulika kwa namna yoyote kwamba bado Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa maana TCRA na taasisi nyingine za serikali zinalinda na kuhakikisha usalama wa mtandao, na hatuna kesi yoyote ya mtu ambaye amehakiwa. Kiswahili chake? Kuingiliwa sio Kiswahili kizuri. Amedukuliwa. Hatuna kesi yoyote ya mtu ambaye amedukuliwa kwenye mtandao bila kutoa ushirikiano. Ndio maana jumbe hizi sita zinalenga kumtaka mtumiaji kuwa makini na kuongeza umakini. Anapopata ujumbe umeshinda bahati nasibu kadha, ingiza namba yako ya siri ama ingia kwenye linki hii. Anapoingia ndio mwanzo wa utapeli. Kwa jumbe hizi sita kama zitasambazwa vizuri, zitasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kulinda usalama wa mtandao ambao watumiaji wetu wamekuwa wakiingia gharama kubwa kulaghaiwa na kutapeliwa fedha nyingi kwa kushiriki kwa simu wanazopigiwa. Watu wengi wanapigiwa simu. Wakati tunakunywa chai, mkurugenzi mkuu wa Vodacom ananiambia siku ya Jumamosi akiwa Moshi alipigiwa simu na mtu akimwambia napiga simu kutoka Vodacom. Akaambia mimi mwenyewe ndo mkurugenzi wa Vodacom. Lakini namba inayopiga sio 100. Kwa lazima Watanzania wafahamu kwamba watoa huduma wote Vodacom, Yas, Airtel, Halotel, TTCL, watoa huduma wote mawasiliano yao wao na wateja wao yanafanyika kupitia namba 100 pekee.
Kwa ukipata simu yoyote yenye namba yoyote ambayo haitokani na namba 100, ni namba ya kawaida kama tunazotumia sisi, hiyo ni namba ya ulaghai. Kwa naamini wananchi wakipata jumbe hizi sita, na tumeendelea kuzungumza na watoa huduma wetu, watumie njia zote za kuhakikisha matangazo ya television, ya redio, matangazo mbalimbali kwenye road show zao. Tumekubaliana wahakikishe swala la kuelimisha umma juu ya utapeli na ulaghai mtandaoni ni jambo la kudumu. Kwa waliunganishe na mikakati yao ya mauzo na mikakati yao ya masoko ili wakati wote waweze kumlinda mtumiaji. Hivi karibuni, kama nilivyosema, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano. Tunaendelea kuwahimiza wananchi wote utaratibu wa kuwasilisha malalamiko yao kwa watoa huduma kupitia namba 100. Ndio namba ambayo mtoa huduma atapiga kwako na ndio namba ambayo mwananchi yote akitaka kutoa malalamiko yake kwa mtoa huduma wake ataitumia namba 100. Aidha, ikiwa hujapata ufumbuzi kutoka kwa mtoa huduma, wasilisha lalamiko lako kwenye dawati la huduma la TCRA ambaye yeye ndiyo regulator wa watoa huduma kupitia namba ambayo utapiga bila malipo ya 0800008272, 0800008272, ama barua pepe dawati la huduma @tcra.go.tz. Ninawapongeza TCRA na watu wa huduma kwa jitihada hizi. Pia ninatoa rai kwa waandishi wa habari, wadau wa mawasiliano, wataalam na taasisi za vyombo vya habari kushirikiana katika kufikisha ujumbe huu na kuendelea kuhamasisha jamii kutumia mtandao kwa usahihi na usalama. Usalama na uimara wa mitandao unaongeza imani ya wananchi kutumia mifumo ya TEHAMA, jambo ambalo linachochea ushiriki wao kikamilifu katika uchumi wa kidigiti. Natambua mchango mkubwa wa watoa huduma kutoka katika makampuni ya simu katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na kuendelea kutoa elimu kuhusu usalama mtandaoni, ikiwa ni pamoja na kushughulikia malalamiko mbalimbali ya watumiaji wa huduma za mawasiliano. Ninatoa wito kwa makampuni ya simu kuendelea kubuni mbinu mbalimbali za utoaji wa elimu kuhusu usalama mtandaoni na kuwafikia watumiaji, pamoja na kuwa na utaratibu maalum wa kushughulikia matatizo ya matukio ya kihalifu mtandaoni pindi mnapopokea malalamiko kutoka kwa wateja wenu. Ninawapongeza Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT, kuendelea kushughulikia masuala yote yanayohusu fedha katika mitandao, ikiwa ni pamoja na kuimarishwa kwa dawati maalum la malalamiko, yani Complaints Resolution Desk, kwa ajili ya kutatua malalamiko ya wateja wa huduma za kifedha. Niendelee kuwapongeza kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya kusimamia usalama wa mtandao kupitia Tanzania FinCERT, ambayo ndiyo set ya kisekta ya kusimamia usalama wa fedha. Kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, niendelee kulipongeza Jeshi la Polisi kwa kuendelea kufanya jitihada mbalimbali za kukabiliana na uhalifu mitandaoni kama tulivyokubaliana kwenye kikao chetu cha tarehe 22 Novemba mwaka 2024. Ndugu zangu, ulaghai na utapeli unaleta hali ya watumiaji kuogopa kufanya miamala ya kidigiti. Hii inaathiri juhudi za serikali kueneza huduma mbalimbali za jamii na kiuchumi kupitia mitandao. Vile vile, ulaghai, utapeli unahujumu mikakati ya serikali kuendeleza ushirikishwaji wa wananchi kwenye mifumo ya kifedha na kujenga uchumi wa kidigiti. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kuzindua kampeni hii, kila mdau ataenda kutekeleza kwa wakati mpango huu mahususi ambao utafanikisha lengo la kupeleka elimu na uelewa katika jamii ya kujikinga dhidi ya ulaghai, utapeli mitandaoni na kupeleka matukio hayo kupungua au kuisha katika jamii. Ndugu Katibu Mkuu na wadau, baada ya kuzindua kampeni hii, tutatengeneza summary ya zile jumbe 6 na tutajitahidi kuishare kwa wadau mliohudhuria hapa. Ombi langu, Kwa siku ya leo na siku zijazo, jumbe hii iwe ndio jumbe ambayo itakuwa shared zaidi kwenye magrupu yetu. Ni rahisi sana kushare kwenye magrupu jinsi watu walivyotapeliwa, lakini inakuwa ngumu kushare jitihada za kupunguza utapeli na ulaghai mtandaoni. Kwa wito wangu kwa washiriki wote wa kikosi kazi hiki, lakini wito wangu kwa Watanzania wote, tunapopata jumbe hii ya jinsi ya kupambana na utapeli mtandaoni kwa kampeni ya Sitapeliki, niombe sana tuishare kwa wingi iwezekanavyo, tuitengenezee mijadala kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, lakini kila mmoja katika Watanzania ambaye atausoma atumie fursa ya kuwaelimisha wale ambao wanaamini aidha wanauelewa mdogo zaidi ama hawana simu janja, kwa sababu kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, naamini tatizo hili litakwisha na tutakuwa na mtandao salama zaidi. Kabla sijazindua, nikuelekeze Katibu Mkuu tuandae sasa kikao kingine cha mwendelezo wa kikao chetu cha tarehe 22 Novemba kwa wadau wetu wote wale ambao tulikuwa tumekuwa nao siku ile, na mialiko itoke mapema. Nimezungumza na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, angependa tukutane tena kuona hapa tulipofikia na kupanga mikakati ya kuhakikisha tunaendeleza kampeni hii. Kama nilivyosema, ni kampeni ya kudumu. Basi kwa hayo machache, sasa nipo tayari kufanya tendo rasmi la kuashiria kuzinduliwa kwa kampeni ya Sitapeliki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana ndugu washiriki, tunashuhudia sasa Mheshimiwa mgeni rasmi akituongoza kwenye zoezi la uzinduzi. Niwakaribishe wote tusimame ili tuweze kwenda sambamba na uzinduzi huu. Kitakachofanyika sasa ni kwamba Mheshimiwa Waziri wetu na mgeni wetu rasmi atabonyeza kitufe rasmi ambacho kitaashiria uzinduzi ambao wote tutaushuhudia kwenye monita yetu hii kubwa. Karibu Mheshimiwa, utuongoze. Makofi mengi. Naomba washiriki wote kwa pamoja tuseme sitapeliki. Sitapeliki. Asante, asante. Naomba makofi tena kwa mgeni wetu rasmi. Ninapokukaribisha sasa urejee kwenye kiti chako tuweze kuendelea na